Na Fadhili Mtavangu, Jenafa TV. Mtazamaji, najua unashangaa haya majoka mengi yako hapo. Unaambiwa kuna mtaalamu mwenyewe alizamia akaenda na kifaa kinaitwa drone camera, akayakuta madude kwenye shimo lake yanakotokea, yanaitwa rattle snakes. Ni nyoka wa ajabu na wa aina yake. Lakini tunafahamu nini kuhusu nyoka hawa rattle snakes? Wanaitwa rattle snakes kwa sababu ya mikia yao. Mikia yao ina pingili mwishoni ambazo hutoa sauti inayoitwa hissing sound, na mikia hiyo ndiyo inayofanya wao waitwe rattle snakes. Mikia hiyo imeumbwa kwa madini ya keratin, ambapo kila nyoka anapokuwa amefikia hatua akajitoa gamba, basi kunaongezeka pingili mkiani mwake. Wakati pingili zile za mkiani zinazoitwa rattles zitakapokuwa zinagongana, basi huwa zinatengeneza sauti inayoitwa hissing sounds. Wakati huo na nyoka huwa ana vibrate, yani anatikisika. Nyoka hawa huweza kuwa warefu mpaka kufika futi 8 kwa nyoka mmoja.
2, 1.
Huo ni urefu mkubwa kuliko hata binadamu akilala. Binadamu mrefu zaidi aliwahi kuwa na futi 7.89, lakini hawa wanafika mpaka futi 8.
All good? Righto. 1, 2, 3.
Look at that.
Have a go at the
Down a little bit, Billy.
size of that.
You can go to your left.
Look at that thing. This is the largest yield of venom I've ever seen produced out of a snake.
Asilimia kubwa wana sumu inayoitwa homotoxin ambayo huathiri mfumo wa damu. Lakini wapo wenye sumu inayoitwa neurotoxin ambayo huathiri mifumo ya fahamu kama kusikia, kuona, kunusa na ladha. Tizama jinsi wanavyojaribu kutoa sumu kwenye nyoka huyo ili kuweza kuipima. Rattle snakes, nyoka hawa huzaa na wako kwenye kundi linaloitwa ovoviviparous, ambapo mayai yanatagwa kisha baadaye anayameza na kuyafanyia prosesi zilizobaki za kuyatamia ndani ya mwili wake, na kisha anakuja kuzaa watoto, wenyewe wanaita internal incubation. Nyoka hawa zaidi hupatikana kwenye majangwa yenye mchanga, lakini pia sehemu zenye nyasi fupi na vichaka na maeneo yenye milima milima midogo midogo yenye miamba. Wao hukutana miezi ya jua kali na miezi ya joto. Mama hubeba mimba kwa miezi 3. Unaambiwa madume huwaga yana tabia kupigana kupigania majike, na hasa haya huwa yanatokea nyakati za usiku, na nyoka hawa nyakati za usiku ndio wana nguvu zaidi au wanafanya kazi zaidi, wenyewe wanaita active during night. Nyoka mmoja wa jike huweza kuzaa watoto kati ya 7 mpaka 10, na chakula cha nyoka hawa ni pamoja na wadudu wakubwa wakubwa pamoja na wanyama wadogo wadogo na ndege.
Almost 4 meters to the dot. Be safe.
Mara nyingi nyoka hawa huwa hawana madhara kwa kuwang'ata binadamu, isipokuwa
We've got So we now have it.
You're looking at anywhere between 450 to 500 milligrams of venom just in the vial here.
wakiwachokoza ndipo watakapokung'ata, na sumu yake Ambao zaidi ni homotoxin na mara nyingine ni neurotoxin. Ina uwezo wa kukufanya upoteze fahamu, uparalyze au upoteze maisha kabisa. Hao nyoka wanaoitwa viper, nyoka wenye sumu ya aina yake. Nyoka hawa pia wanaweza kuliwa na viumbe kama mijusi wakubwa, yani kenge, lakini pia wanyama wakubwa kama wanyama jamii ya paka na paka wenyewe, lakini pia wanyama kama nguchiro, mongoose pamoja na honey badger wanaweza kuwala nyama hawa au nyoka hawa. Na katika kuwa classify nyoka hawa wanaangukia katika kingdom unaoitwa Mammalia. Wanaangukia kingdom inayoitwa Animalia, phylum Chordata, subphylum Vertebrate, wanyama wenye uti wa mgongo, class Reptile, wanyama wanaotembea, order Serpents, wanyama wasiokuwa na miguu, na family Viperidae, yani jamii ya viper, na genus ni Crotalus. Baada ya kumfahamu kwa kina na kwa kifupi pia nyoka huyu rattlesnake, tuambie katika sehemu ya comment hapa chini unasemaje, lakini pia gonga like na subscribe, pia tufuatilie katika mitandao ya kijamii kama Jenafa Media.